Alright, bwana, hii ni kutoka Nyanda za Juu Kusini na jina langu naitwa Sharon Mabati, exclusive interview. Nipo na Mr. Dullayo, aka yeye mwenyewe atajitambulisha. Bwana, mambo vipi?
Timing.
Uko fresh?
Shwari, niambie. Safi.
Naona tayari uko kwenye mabaridi baridi huko.
Ni kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia naweza kupambana na hali yangu.
Yes. Vipi, unajisikiaje kufika Mafinga? Hii ni mara yako ya ngapi kwanza kuingia Mafinga?
Hii mara ya tatu.
Mara tatu.
Eh.
Kuna mabadiliko yoyote ambayo unayaona au?
Kwa sababu sijatembea tembea lakini mabadiliko yapo.
Okay, labda pengine tuingie moja kwa moja kwenye pointi yetu siku ya leo. Umekuja kwa ajili ya show, sawa? Labda pengine kitu cha kwanza katika show yako ya leo hii hapa umejipanga vipi kuhakikisha watu wa Mafinga wanamuona Dullayo yule ambaye walikuwa wanamtegemea kumpata?
Cha kwanza kabisa ni kwamba siku hizi mimi naitwa New Dullayo.
New Dullayo, not Dullayo.
New Dullayo.
Okay?
Ni timing Kavi London, mkali wa mji Kavi London.
Kwa nini New Dullayo, mkali wa mji nini na vitu kama hivyo?
Kwa sababu nilikuwa namsubiri Dullayo atokee mwingine, lakini naona hajatokea mpaka leo. Kwa hiyo nimejikuta niko mwenyewe tu, hakuna mtu ambaye anaweza kuimba style yangu, kufanya kazi kama mimi nilivyokuwa nafanya kazi. Kwa hiyo ndio maana nikasema New Dullayo, labda akija kutokea huyo Dullayo mwingine ambaye anajiita Dullayo, basi atokee, lakini mimi naitwa New Dullayo.
Okay. Watu wa Mafinga siku ya leo labda sasa wanatamani kuona kitu kipya kama wewe mwenyewe ulivyosema kwamba ni New Dullayo. Umejipanga vipi sasa kuhakikisha unafanya kitu kama ulivyotengeneza jina lako?
Ni kwa sababu tu kila kitu nakijua, Mwenyezi Mungu amenijalia na kufanya kuwa mimi Dullayo na kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi ambavyo watu wanafikiria. Ukiangalia unaweza kuona umri wangu mdogo, lakini nafanya vitu vikubwa sana na wewe mwenyewe unajua. Kwa mimi wategemee kitu kimoja kizuri tu, wategemee kitu ambacho naweza kukifanya washangae kuona mwenyewe Dullayo anataka kufanya nini. Kwanza, cha kwanza nitapiga nyimbo kama 6 hivi mpya ambazo mtu hajawahi kuzisikia siku yoyote wala hajawahi kusikia sehemu yoyote. Kwa hiyo nitapiga nyimbo 6. Kumbuka kwamba mimi tayari na album ya nyimbo 10 na pia na album nyingine ya nyimbo 10. Kwa hiyo watu wategemee nyimbo 26.
Okay, hizo album zote tayari ziko out.
Album ya mwisho ndo ambayo haiko out, lakini nitaipiga.